Bwana mzee wa mashuka, leo timu ya taifa Taifa Stars inaingia vitani rasmi na kiputa na Niger pale nchini Morocco. Kwa upande wako wewe, hili swala limekufikia kama Mtanzania mzalendo, na unalizungumziaje? Unalichakata vipi?
We sema hivi, Taifa Stars ameenda kuchukua ubingwa, yani kaenda kuchukua pointi 3, kwa sababu unapomzungumzia, yani unapoizungumzia Taifa Stars, yani umeuzungumzia ulimwengu wa soka. Ujue sasa hivi Taifa Stars ni tofauti na ya nyuma. Sasa hivi Taifa Stars kwa nyuma inalindwa na watu hawa, akiwepo Baka, akiwepo Jobu, akiwepo Mwamnyeto. Hakuna mtu anayepita.
Hakuna mtu anayepita.
Hakuna mtu anayepita. Yani sema sasa kwamba yani sisi wa Tanzania inatakiwa tuipe kipaumbele Taifa Stars, tuisapoti kwa umoja ili tuweze yani sasa hivi tumezamilia kombe la dunia tunaingia.
Kombe la dunia tunaingia. Simon Msuva leo alipigwa simu live na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Alizungumza naye na Simon Msuva alizungumza neno moja tu kusema kwamba tunarudi na ushindi, tumfurahishe mama. Hilo swala, hiyo kauli yake unaionaje? Kwa sababu mama inasemekana akatoa ndege wale vijana waende wakapambane.
Ndio maana kwamba yani sio, yani Simon Msuva hajakosea. Yani ujue unapoizungumzia Taifa Stars, ukimzungumzia Msuva, ukimweka na Samatta, ukiweka na wachezaji wengine wakiwa wako umoja, yani Taifa Stars inaenda yani sio ushindi wa goli 2. Yani ushindi wa goli 2 leo upo. Tunashinda leo, tunakuja kumsubiria Morocco hapa. Sasa Morocco atakapokuja hapa, mimi nitakuwepo, nipo uwanjani na shuka langu, kwa sababu shuka la Taifa Stars nimeliagizia, bado matilio yanasumbua, halijafika. Ila tabii nitinge na hili hili. Wakasema unasubiria nani, shuka langu la Taifa Stars bado halijafika. Likifika, kama litafika kabla Morocco hajafika, tayari mimi yani kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, kila kitu kitaenda sawa umesema. Manula pia amechaguliwa kwenda kushiriki katika ile tuzo kama eti ile tuzo kwenda kushiriki ile michezo ya leo kama mlinda mlango wa timu yetu anayeokoa jahazi. Na wewe Manula ulimkanda goli 5, yeye ndo alikuwa langoni, magoli 5 yote yaliingia pale. Hilo swala kwa upande wako wewe unalionaje, unalichakataje?
So kufungwa goli 5 sio kusema sio golikipa bora. Manula ni golikipa bora, ni Tanzania wani, ila isipokuwa kwamba ile ndio ilikuwa, ujue huku tuko kitimu, tuko kisimba na Yanga. Huku tuko kwenye timu ya taifa. Masuala ya Simba na Yanga tuyaache, tuje kwenye timu ya taifa. Tuongelee timu ya taifa na anapambania timu ya taifa. Hapale hapambanii Simba wala hapambanii, anapambania logo ya TFF, Tanzania Football Club. Ndo anaipambania. Lakini sio kusema kwamba anafanya si, hapana. Masuala ya Usimba na Uyanga yameshaisha. Leo tupo katika kuizungumzia Taifa Stars kwa ujumla. Taifa Stars leo inabidi itupe jambo, tuisupport hata kama hatupo. Tuombe dua, wa kusali wasali, yani kila mmoja kwa imani yake asali aombe anavyojua yeye, ili mradi sisi tuweze kuibuka na ushindi leo. Ila mimi na imani kama mzee wa shuka, na imani leo tunaibuka na ushindi. Taasisi chini ya goli 2, na kwamba baadaye tutakuja kupea ile. Inabidi sasa hivi yani TFF inabidi ichague watu wa kusafiri na timu.
Sawa.
Inabidi watafute sisi watu wa kusafiri ambao unajua kabisa hawa watu wakisafiri na timu, yani timu inaenda kuibuka na ushindi hata iwe ngumu vipi.
Sawa. Clifford Mario Ndimbo leo alitujuza kuwa Jumanne pia kutakuwa na mchezo wa Taifa Stars, pia watacheza pale Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini muda ulikuwa ni saa 4. Kwa upande wako wewe, saa 4 usiku unaona ni sahihi au unaona kwa upande wa kawaida, kwa watu wa kawaida ambao wanatokea sehemu mbalimbali, sehemu mbali na ule uwanja, unaona ni muda ambao dhaifu kidogo?
Ujue sisi wa Tanzania, mimi kwangu naona ni sahihi. Kwa sababu kwanza unakuwa umeangalia mpira, unaangalia mpira huku umefanyeje, umetulia. Yaani sasa sisi wa Tanzania tumezoea yale ya kwamba sisi tunakaa wapi. Hivi ukiangalia Manchester au ukiangalia taifa, ukiangalia nchi za watu zilizoendelea, ukiangalia kwa mfano kama England, Argentina, hivi wanasafiri kwenda wapi? Unaonaga mashabiki wanavyoenda hivi, alafu unaangalia na muda wanaocheza, unakuta mechi inacheza saa 6 au saa 7, lakini mashabiki wapo. Kwa hiyo cha msingi yani inabidi tubadilike. Sasa hivi Tanzania ishaanza kutazama na watu wengi. Tubadilike hata tujue tunapoonyesha mechi za usiku tayari hata taifa letu tunaitangaza, hata uwanja wetu tunautangaza, watu waweze kuukodi kwa ajili ya kuutumia. Kwa sababu wanafanya hivyo kwa sababu ujue kwa nini, ujue Mario Ndimbo ni mtu mmoja makini sana katika swala la mpira. Kwa nini kafanya hivyo? Kwa sababu 2020 na ngapi ile tunaandaa AFCON hapa. Kwa hiyo kuna timu zitacheza saa ngapi? Zitakuwa zitacheza mpaka saa 4 usiku mpaka saa 5. Kwa hiyo tujifunze kwa ajili ya kwenda kukaa kwa ajili ya kuutumia huo muda. Kwa hata timu ya taifa itakapocheza huo muda iwe inachukua mazoezi kwa ajili ya kufanyeje? Kwa ajili ya kuja kukabiliana na AFCON itakao kuja kucheza. Mario Ndimbo mimi namsupport na kazie hapo hapo, asije kayumbishwa na mtu. Yani tuangalie mechi saa 4 usiku tukiwa tumekaa tumerelax tumetulia hapo. Sasa unaangalia, ujue ukiangalia mpira usiku yani unakuwa umerelax, yani hata akili inakuwa imetulia, hata wachezaji wenyewe yani ule uchovu wa mchana, kelele za mchana zinakuwa zimetulia, yani wanakuwa wanacheza mpira kwa kurelax, yani kwa kuenjoy, ambao hata kwamba hata mtu yani kwanza moja kitu kimoja, hata pasi hayakosei Yani afu tunacheza na Morocco, kwa nini wameweka saa 4 usiku?
kabisa.
Yani kwa sababu wale tuwakomeshe.
Na kwa wewe, kwa uono wako unaona kabisa mtawakomesha.
Yani mimi na ndio maana nimeongea mwanzo kabisa nikasema kwamba yani Taifa Stars ya msimu huu ya mashabiki yani ya mashabiki wa Simba na Yanga na timu zingine zikiungana kwa pamoja, kombe la dunia tunaenda.
Tunafuzu.
Yani tunafuzu tukiwa na umoja, lakini tusilete ushabiki wa Simba na Yanga. Inapocheza yani tuweke pembeni.
Tuweke pembeni.
Inapocheza timu ya taifa tuwe kitu hiki, tuwe kitu kimoja, kwamba inapocheza timu ya taifa amefunga mchezaji, Taifa Stars ndio imeshinda, lakini sio kwamba amefunga mchezaji.
Lakini hamchelewi nyenyewe mashabiki kusema kwamba amefunga Mwamnyeto pale bila Yanga tusinge nini?
Ndio maana kwa watu wa kivigeugeu ndo wale wengine ambao nakumbuka kuna mechi tulicheza na Algeria tukafungwa goli 7, wakasema imefungwa Yanga na Azam. Unakumbuka? Kwa maana wao kwenye mpira huwa wanajitoa kwenye utaifa. Wao wanakuwa wako kiklabu. Ila sisi ni Taifa Stars, ninakuwa tuongelee Taifa Stars, inakuwa tuongelee Taifa Stars, inakuwa tuongelee wachezaji wa Taifa Stars, inabidi tuongelee viongozi wa Taifa Stars, inabidi tuongelee viongozi wanaoongoza Taifa Stars. Kwa hiyo tunapoongelea mambo kama hayo, tayari tunatanua wigo, hata wachezaji wenyewe wanapata morali ya kusema kwamba hapa tunaitumikia taifa, tunamtumikia mama, tunafanyaje? Yani mama inabidi tumuonyeshe kitu kwamba Taifa Stars sasa hajafanya kosa kuweka milioni zake 10. Yani tunatoka tufanyeje? Tupambane kwa nguvu zote tuweze kuchukua yani kombe la dunia mwaka huu tunaenda. Mzee wa shuka nimeongea kwenye klabu, kwenye makao makuu ya klabu hapa Karume ya taifa yani ya TFF ndo ya Tanzania hiyo, yani kwa sababu ndo mpira mkubwa huko hapa.
Makao makuu ya TFF.
Kwa hiyo nasema hivi, na imani kwamba wataiona Taifa Stars tukishirikiana kwa pamoja tutaenda kucheza kombe la dunia mwaka huu. Hatuna mbambamba. Mashabiki wa Yanga tunasema hivi, Taifa Stars kwanza, mengine baadaye.
Mama ametoa ndege ya kwenda kushiriki hilo kombe, kushiriki hiyo michuano nchini Morocco. Wewe neno lako kubwa kama mchezaji namba 12 pale uwanjani, neno lako kubwa kwa mama unamwambiaje? Mama Samia, mama yetu mpendwa kabisa.
Kwanza mama ana bahati. Yaani mama ana bahati, akishatoaga kitu chake huwa akiendi bule na akirudi bule. Nakumbuka wana Yanga alitupa ndege kwa ajili ya kwenda wapi kule Algeria huko huko, alitupa ndege, tumeenda kuibuka na ushindi. Sema kanuni katutoa. Kwa hiyo mama akitoaga ndege, akitoa na hela zake, huwa arudi bule na wala aendi bule. Mama ni nguzo ya taifa, ni nguzo ya mpira. Mama anaisapoti timu na ndio maana zinafanya vizuri Tanzania. Na Taifa Stars nakumbuka kwamba siku ameanza kuisapoti Taifa Stars imeenda imefuzu AFCON. Yani kwa bila kipingamizi, yani tena kwa pointi nyingi kishenzi. Sasa na sasa hivi kaanza kombe la dunia, lazima tuende. Kombe la dunia lazima tuende mbele ya mama Samia Suluhu Hassan. Kudadadeki.
Mzee wa mashuka akasema
Yani mzee wa mashuka anasema hivi, mama kongole sana. Taifa Stars nasema hivi, tunaenda kucheza kombe la dunia.
hiyo hilo neno ulilozungumza hapa kwa kilugha chenu.
Kwa kilugha chetu, yani kwamba Taifa Stars tumaya tukachini kombe la dunia na alanda nenu mufipa.
Bwana ni mzee wa mashuka amezungumza Kifipa hapo. Mama chajajajaja anajua yeye alichozungumza. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Mashwishwi TV. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia, na usisahau jioni ya leo kwenda kuangalia kusupport timu yetu kubwa na kuiombea Taifa Stars. Nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha, Chris Graphics akifanya jambo lake kubwa kabisa la kuunganisha Mpinga Shari na Mashwishwi TV kwa ujumla. Mpinga Shari on this one. Thank you.